Ama unajua hapa inalingana na vile ulifanya kazi. Hata kwa darasa unapata marks kulingana na vile ulikuwa unasoma. But kuna kijana mwingine hapa naona hata sijui hata mimi ndiye naona peke yangu ama ni nini. Yeye kila siku wataki kutaja jina yake. Hata tufanye nini? Tutembee uchi. Sidhani kama wanaweza pea Babu hii party leader. Kusema tu kweli, sisi tunataka pewe. Juu yeye ndiye ako na characteristics ya Wajaluo. Si mtu akisema no, the bado atarudi huko. Sidhani kama atapewa, si kwa ubaya, lakini saa hii sidhani kama atapewa. Kuna calculation nyingine iko hapo. Hii kitu itakuja kama ya Esau na Jacob. Baba ya Esau na Jacob alikuwa anataka kupea Esau blessing, lakini mama yake alisikia, tumia tu akili, mama yake alisikia hiyo maneno akamwambia Jacob mapema, wakachinja kondoo, wakafanya mambo, lakini baba yake alimwambia, "Ai, hiyo sauti yako si ya Esau." Esau kurudi akapata kama Jacob alishachukua blessing zake akaenda nayo, na blessing ilikuwa moja tu hivi. Vile party ya ODM ni moja tu hivi, huwezi kuwa na party leader ngapi? Ni moja. Lakini sisi kama raia, mimi naona kama hii kingpin mtu atabaki na hii party. Kama ni Mbadi, I'm not afraid to say this. Kama ni Mbadi, Mbadi atakuwa kingpin ya Gwassi. Gwassi huko Homa Bay County. Na naona Siaya pia kama ni Opiyo Wandayi, yeye pia atakuwa huko Siaya. Na kama ni Babu Owino hapa katikati ya Nairobi. Na sikudanganyi. Juu kura utapiga Siaya, result ni hapa Nairobi. Hata watu wanafanyanga exam lakini hapa tu hapa Nairobi ni kila kitu. It means Babu Owino ndiye atakuwa kingpin. Upende usipende, tutakunyuma yake. Hata ya Raila Amolo Odinga hakupewa. Alifukuza kina nani? Akina gavana wa Siaya mpaka kwa mto huko. Akabaki na hiyo kitu akaenda nayo. Hiyo ndio the reason why Raila amenyamaza. Hata pia mtu hiyo kitu watapigana. Kwani hata wewe bibi akupewa hauna siku hiyo bibi. Huwezi kumpiga juu atasema after all haukuwa anajua kuconvince mimi. Mimi nililetwa tu na wewe ni mzigo. Sasa waje tu Raila nyamaze, watu wang'ang'ane. Hata kama ni ngumi watapigana. Alafu mimi nimeshukuru Ruto sana. Mimi leo hii nimepongeza Ruto, umefanya kazi ya maana. Sababu gani? Ruto alienda Western. Watu wanasemanga oh, uko kwa serikali. Uko kwa serikali na nini? Na nini? Leta evidence. Si eti mtu mmoja ndiye anasikia watu wasema Wetangula ni speaker na hakuna kitu analeta huko. Mudavadi ameshika post mbili na kuna bado ni njaa tu. Hakuna kitu kingine. Ruto alienda Western, ni ukweli ama si kweli?
Njaa gani?
Nyamaza. Ni ukweli si njaa ya kazi.
Njaa gani unasema iko Western? Njaa gani? Njaa gani?
Njaa ya kazi iko.
Kazi gani?
Nyamaza ni proceed bwana. Ruto alienda Western. Masai alienda Western. Alifukuza muhindi ama kufukuza muhindi? Alisema maneno ni mangapi? Usikwe uende ama binguni. Ule jamaa alirudi India. Huyo ni investor moja alifukuza. Mumias inafanya. Hata kama inafanya kadogo. It means watu wa Western ndio walilose. Akaenda huku hapa katikati hapa Central, akapea watu chakula na nini na maombi ya utamu wa Mungu peke yake, hiyo ni development. Lakini jana alikanyaga Nyanza, uliona manyumba. Nilimwambia hapa Ruto, jenga manyumba Nyanza tuchukue. Nilimwambia jenge. Jana ulisikia tu na mdomo yake akasema nyumba zinajengwa Homa Bay. Kama hujui Homa Bay, enda tu sasa utapata kama unajenga. Na very soon utarudi huko kuchukua hizo manyumba. Na wewe mtu wa Western utachukua nini? Juu walisema serikali ni kampuni. Unachukua kulingana na nguvu yako. Na nguvu yetu kama Wajaluo, nguvu iko juu.
Yaani hakuna hapa mtu wa Western.
Wacha ni proceed, Mr. Speaker.
Uko na swali? Kuna swali bwana. Tulia bwana.
Wacha ulize swali ba.
Bwana. Ruru tulia.
Hey,
Nakuuliza swali.
uliza swali baba.
Wewe unasema serikali ya Ruto ni shares.
Hey.
Kwani shares ni za huko Ujaluoni na Kikuyu peke yake?
Tulia tu basi baba, nakupea jibu, usiende mbali.
Swali mzuri sana na napenda, nilikuwa najua utauliza hiyo.
Mimi nataka mtu wa Western mwenye anauliza swali kuhusu nini?
Na ni hivyo. Wewe speaker bwana, ama nimekupea nafasi
Spika, nyamaza.
Oh, ya sawa sawa
Huwezi kuwa
uniulize swali.
sawa.
spika na ucontrol flow.
Uniulize swali. Nasema hivi.
Hata mimi ni Mjaluo, mimi si Mluhya.
Ni hivi. Gachagua mwenyewe, sio mimi Kennedy Songa Songa. Gachagua ndiye alisema Kenya ni kampuni ama ni aje? Alisema utapewa opportunity kulingana na vile ulipiga kura. Lakini we unajua tu sisi kama watu wa Nyanza kutoka 1964 hivi tunakwanga tu hivi pande yetu tu hivi, lakini at long last wanarudi huku. Tunajua hata dem kama unataka sana usimbeg sana, kuna siku atakuja atakutafuta. Sasa hii Ruto anatafuta nini? Anatafuta sisi. Juu bila sisi bado atakonda. Alisema nini jana? Nani aliona? Alisema nini Homa Bay? Na nataka kumwambia Uchila yako pia. There is no need unaona kama mama Gladys Wanga ndiye ako mbele. Uchila yako wewe pia fanya juu chini. Fanya juu chini, wacha tu akue ng'ombe, wewe pia waende usimame. Fanya juu chini. Tujengewe nyumba huko. Tukishajengewa nyumba huko tuchukue. Tuchukue. Alafu tufanye naye vile tunafanya kwa Yesu, fanya naye juu. Naona wengine wamelala. Wengine wamelala sana. Alafu nataka kumwambia watu wa Siaya wachangamuke. Manyumba zinajengwa na wanatoa tax. Sababu gani wanalala na tax yao wanajengea watu Homa Bay nyumba? Kwani wana governor? Kama mama Gladys Wanga ndiye ako active. Ulisikia vile alikuwa anasema Ruto, feel free at home. Ruto akasema mbele ya Mungu utaona changes hapa Homa Bay. Lakini jaribu sasa kwenda Homa Bay. Na Homa Bay umejua Ruto alitoka bure bila kura hata moja.
Yaani hakuna hapa watu wa Siaya. Mnabondwa tu hivi.
Alafu nikimaliza na ya Kalonzo hakuandika hapo. Nimaliza na ya Kalonzo.
We, songa songa kidogo kidogo kidogo.
Mtu alisema
Ndugu yangu uko na swali? Karibu karibu karibu. Oh, kwanza ni mama. Karibu. Oh, wa Western. Ah, tulia tulia. Kuja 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 kuja. Chukua microphone.
Uliza huyu mwanaume swali.
Nataka kuuliza huyu mwanaume swali.
yes.
Wakati wenye anajigamba hapa Ruto anasema kujengea wananchi wa Kisumu manyumba, kwani wanaume wa Kisumu hawajui kujenga manyumba zao?
Sawa. Huyo madam ameuliza swali. Huyo madam ameuliza swali. Huyo madam ameuliza swali, nataka kujibu vizuri sana sisi. Huyo madam ameuliza swali. Ati anajengea watu wa Homa Bay, yeye amesema watu wa Kisumu. Anajengea watu wa Homa Bay ama watu wa Nyanza. Anajengea. Sisi tuko na manyumba lakini hii ni ya bure. Unaona? Hii ni ya bure, kitu ya bure unaweza acha kweli wewe pia unalipa tax.
Yaani Western kuna tu wamama, hiyo swali ni wamama tu peke yao.
Eh. Umesikia? Amechukua yake. Sasa nikimaliza, wacha nimalize, sitaki swali lingine. Nikimaliza.